Ni bahati mbaya, ndio maana hata mdogo wetu mchezaji wetu Bwana Chasambi si tumemsamehe 7 mara nini? Mara 70, ingawa kuna watu wanatiatia uchochezi ili wengine waonekane wabaya, yeye aonekane nini? Aonekane mzuri kwa Chasambi. Umeelewa?
Kuna watu
Wanatiatia ubaya, wanachonganisha ili Chasambi awachukie baadhi ya watu ili wao waonekane nini? Waonekane wazuri. Lakini hamna mwana Simba aliyekuwa mbaya kwa Chasambi. Kila mtu anamtakia mema Chasambi, kwa sababu mzazi mzuri ni yule anayemlea mtoto wake kwa kumkanya pindi anapofanya nini, anapokosea. Lakini ukimwona mzazi yani umekosea sawa, umepatia sawa, huyo sio mzazi, anakupotosha.
lakini wengine wanachokizungumza hapo hapo kuhusiana na hilo swala, mashabiki wengi wanazungumza ya kwamba kuna kauli ambazo mlikuwa mkizizungumzia badala ya mchezo kumalizika, wakawa wakikutaja wewe pamoja na Bwana Mnati kuhusiana na kauli ambazo mlitoa kuhusiana na Ladack Chasambi, zilikuwa ni temporary tu baada ya mchezo au
Zile zilikuwa tempa. Alafu mimi sijatoa kauli mbaya, sema kuna watu sasa hivi kwenye tasnia hii wamepotea. Sasa anataka arudi kupitia jina la GB 64, kwa sababu kichwa cha habari kikiandikwa pale GB 64, sijui fulani, sijui bwana Kipala, sijui amemfanya nini, sijui GB 64, basi tayari atafanya nini? Ataenda viral, watu wataanza kumfuatilia, kwa sababu popote linapoandikwa jina langu basi watu lazima walifuate. Kwa alitaka hivyo, mimi si mlaumu. Ni vizuri kutumia nini? Kutumia jina langu.
Kipara nani huyo Kipara?
Huyu Kipala, kwani ma influencer wa Simba mwenye Kipala nani? Wewe mtafute mwenye Kipala utamuona.
Unajua anaenda mbali, anasema hamjui mpira.
Hatujui mpira.
Zungumzia kwamba badala ya mtu kukosea na yuko ndani ya timu, mnabidi mumpe ule ukarimu kutokana na kile ambacho scenario na matukio ambayo yametokea, ila nyinyi mnafanya kama kwenda kumpa tempa, mnadhani atarudi katika mchezo mchezaji wenu?
Yaani siku zote reinforcement ziko mbili, kuna positive na nini na negative. Ukikosea unapewa negative, ukipatia unapewa positive. Na ndio maana ukipatia tunakusifia, na ndio maana alipatia Angola akapewa business class na nani? Sio, umeelewa? Alipewa business class na nani?
Nipe.
Na Azim Dewji. Kwa nini ile business class asipewe Shemaloni? Kwa hiyo Dewji yeye hana akili. Shemaloni si alichoma? Kwa nini asipewe business class ya kaka yeye? Kwa nini apewe Chasambi? Na maana Chasambi kuna kitu kikubwa kakipata, kakifanya, ndio maana akapewa positive reinforcement. Kwa sisi walimu, mwanafunzi anapewa tiki anapopata, mwanafunzi anapewa kosa anapokosea. Ile kosa akiangalia tena, kama ukikuta mimi kama umepata sifuri na lichola na masikio na nini na vindevu ndevu, ili uone uchungu, usije ukapata tena sifuri, au usije ukakosa. Kama kosa naliweka kosa kubwa, tiki natia kidogo, kosa naliweka kubwa, ili usije ukakosea. Na ndio maana kuna wanafunzi wanaekuwa vema, wengine wanaekuwa very good, wengine wanaekuwa excellent, excellent, excellent. Kwa nini? Ina maana amefanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini anayepata 50 au 20 haekewi very good? Umeelewa? Sasa kuna watu ujue shule kidogo imeenda viral kwao. Sasa ndio maana unakuta yani sometimes hajielewi. Wewe ukilealea madudu unaibomoa klabu yako. Umeelewa? Wewe pasuka, usiogope njaa, njaa yako itie mfukoni kidogo, tuzifiche hizi njaa. Umeelewa?
Kuna watu wana njaa.
Kuna watu wana njaa. Sasa ndio maana unakuta yeye yani positive, yeye positive ni positive, negative ni positive. Kwa nini? Anajua akiongea negative tayari atakosa ugali. Sasa si wengine tunauza chips kama anavyosema. Mimi sikatai kazi yangu, mimi muuza chips, muuza mishikaki na kazi nyingine kaisahau, sambusa. Mimi vitafunwa vyote napika. Sasa watu wanakuja kula chips ujue kwa GB 64. Sasa yeye kaona kaogopa kunitaja jina. Wewe nitaje, mimi mbona nakutaja? Kisugu, bwana Kipala. Umeelewa? Mimi namtaja, mimi simuogopi mtu. Umeelewa?
Unamwambia
Mimi nimepambana kwa sababu ya Simba. Yeye ananiambia mimi sipambane. Yeye anajua kupambana, kutembea na timu, kuzurura. Kuzurura ni njia yako. Na kuzurura ni uwezo wako. Umeelewa? Kama sina hela naendaje sasa Tabora? Tabora inahitaji kwenda na kurudi 200,000. Ah, mimi naitwa wapi? 200,000 watoto wangu wanakula mwezi mzima. Mimi naishi ninavyoweza, sio ninavyotaka. Umeelewa? Mimi nimelelewa katika maadili. Sifosi nyekundu iwe njano au njano iwe nyekundu. Mimi I live with four things which I told you with my father. Naishi katika misingi ya mambo manne ambayo baba yangu amenijengea foundation. Ishi unavyoweza, mzee wangu aliniambia. Mwenelewa, usiishi unavyotaka. Ukiishi unavyotaka, nafsi itataka chips, uwezo wa kula chips huna, utakuwa mwizi. Umeelewa hapo? Utafanya michezo ya ajabu. Si umeelewa? Usimuuze akupendaye mtu anayekupenda, usije ukamuuzi.
Sijui umeelewa? Hivyo watu wangekuwa wanaishi katika misingi hiyo. Tosheka na kidogo kidogo kikutoshe. Ushikapo shikamana. Hiyo ndo misingi minne mwanadamu anatakiwa aishi nayo. Huwezi kumuuzi Mungu, huwezi kumuuzi mwanadamu mwenzio, wala huwezi kuwa mwizi, wala mwanamke hawezi kuwa malaya.
Kwa maana hiyo unataka kusema ana pretend maisha.
Wana pretend. Sasa leo unakuta kijitu, yani kuongea tu hivi eti kwenye media, mtu anajichukulia kama yeye nani sijui nani, akija sehemu watu anavimba. Sasa unavimba nini? Mimi Karume nikija hapa, wewe nikuta watu wananitana wakasema huyu sio GB. Wengine wanakuja huyu ndio GB huyu. Nachoma mishikaki bwana, mishikaki shilingi ngapi bwana? Jelo. Sina habari yani, I don't have a time to waste. Me, I have a time for looking for money. Umeelewa? Nikija naongea. Yaani mimi naongea kwa sababu ya Simba yangu. Mimi siongei kwa sababu ya kutengeneza followers, sijui nipate nini, sijui nipate nini. Hivyo vitu vingine vitakuja automatically. But I'm going to talk due to my Simba. Mimi na furaha sana nikiona Simba imenyoka. Nachukia nikiona Simba imepinda, hata unipe chakula cha aina gani sijisikii kula Simba ikipotea. Mfano na ile juzi tulivyotoa sare. Siku nzima mimi usiku ule sikula, kesho yake mpaka saa 8 mchana sijui ndo nakula. Furaha sina. Kwa sababu nasimangwa mimi hapa tawi napouza chips kuna tawi la Yanga hapo hapo. Sasa hizi wanaangalia movie. Wakishinda wanaangalia marudio ya mechi. Leo ngoma sare wanaangalia movie. Wale wananichachafya mimi. Ndio maana na mimi na hasira. Kwa nini Simba yangu inakuwa hivi? Alafu sasa unajua kama umeenda shule kibaiolojia au kisaikolojia, mwanadamu yoyote pindi anapokuwa na hasira au fly kipitiliza huwa hana maamuzi, lazima ataongea hash. Kwa sisi tulokwenda shule, lakini sio wao wanao pretend shule. Maana kuna watu wengine akiongea kineno kimoja cha Kiingereza tayari naye anajiita msomi. Tumetoka kwenye mechi, timu ishapotea, tushashushwa, Yanga kakaa juu. Wao walikuwa wanataka mimi niongee nini na akataka tufungisha huyu. Maana yule akufungisha, yule kafunga. Wanazungumzia habari za Mzize, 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 mpira umemgonga kwenye tumbo umeingia. Abdulrazak Hamza mpira umemgonga umeingia. Kijili mpira umemgonga umeingia. Unatolea mifano ambayo haiko hai. Yule amepiga amekevu, alitaka amrudishie kipa, bahati mbaya ule mpira umeinuka. Na Kamara alikuwa tayari ameshatoka kwa sababu kauanza kwa Abdulrazak Hamza kashatoka, ajua tunacheza tunaenda. Kipa lazima asogee, ndo modern footballer, goalkeeper. Sasa wewe baada ya kupata mpira baada ya utani uende ukashambulie au angerudisha kwa Abdulrazak Hamza. Yeye moja kwa moja kaunga kuutuliza ule mpira. Buu. Sasa wewe unataka sisi tuongeeje rafiki yangu? Mwana Simba bora ni yule anayeboresha timu yake, anaikosoa pindi timu inapopotea. Na ndio maana wengine hatuna bifu na viongozi. Viongozi tukikosoa, viongozi wanajua huyu kakosoa, wanarekebisha. Tumepambana sana msimu wa mwaka jana, yeye akawa anajiita chawa. Kwa hiyo timu sasa hivi iko vizuri, anajifanyia Simba kwake, anakuambia hivi, mimi ndo Simba. Wengine wote. Sasa wewe Simba ya kwako ndugu yangu.
Jana alikuwa
Simba hiyo wazee wameiacha. Simba yenyewe kina dalali. Kina Kilomoni wamejenga mpaka matofali, wamejenga klabu hiyo. Wewe Simba unaijua, wewe una miaka sijui 44, sijui 45, eti Simba yako. Na wenye miaka 60 70 huko. Na sisi tulokulia kwenye nyumba za wenye viti. Mimi nimekulia kwenye nyumba ya mzee Amiri Bamchawi, mjomba wangu. Nimekulia kwa mzee Azali, mwanawe rafiki yangu, tumesoma wote Tambaza form 5 na form 6. Tulikuwa tunalala kempo, anakuja na mafaili ya Simba, tunafanya nini? Tumekulia kwenye nyumba ya Juma Salum Bungoni. Tumevaa jezi za Simba Bomu FC. Sasa wewe hebu anitajie kitu gani? Ana dalili gani ya kujifanyia Simba kwake kuliko sisi watoto wa Ilala? Maana Ilala tumetoa wenye vitu watatu, yeye anaishi wapi? Ilala tumemtoa Bamchawi, Ilala tumemtoa Juma Salum, Ilala Mtalindi tumemtoa Yusufu Azali. Wote hao ni viongozi wa Simba. Ilala tumemtoa katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mwavuge. Anamjua Mzee Mwavuge huyu? Unazungumzia Simba kirahisi rahisi, hata historia ya Simba yenyewe hujui. Unaijua historia ya Simba 2010 mwaka ingia hapa 2014 ndio unajifanya wewe kelele. Simba unaijua wewe? Mimi naijua Simba 36 sijazaliwa. Simba imeanzaje? Jina la kwanza imeitwaje? Imeitwa Queens. Watu wakaona Queens halifai, tunachekwa na mtani. Wanawake ikahamia Stanley FC, Stanley FC ikabadilishwa jina la kikoloni kaja Eagle of Night, Eagle of Night ikabadilishwa, Sunderland, Sunderland ikabadilishwa Simba Sports Club. Mpaka historia kwa nini Simba imeitwa Simba? I know each and everything about it. Sasa wewe rafiki yangu unakuja ni from nowhere, you don't know Simba. You don't know history of Simba, hapo unajifanya wewe eti watu wenye Simba yetu. Simba yako.
Simba unaijua wewe? Mtoto wa 79 wewe unaijua Simba. Na sisi 76 tuijue nini? Mimi Simba kaka zangu wamecheza. Amwite Dua amuulize bwana Ubuko nani? Au Abdul Shaibu Ega nani? Katoka Bomu FC yule. Dua bin Said. Kiboko ya Yanga, chuma nne nne zile mara mbili, Dua anaingia kambani mara mbili. Katoka Bomu FC Lala Bungoni wa kwetu. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri hapo.
Simba imemtoa Shabani Ramadhani, amtafute Shabani Ramadhani amuulize unamjua Ubuko? Hao wote kaka zangu. Simba imemtoa Samola Dua. Mdogo wake Dua bin Said, wote hao mimi mablaza zangu. Yeye anajua Simba wewe. Simba imemtoa mtoa Asmani Kibadeni, mtoto wa Kibadeni, golikipa wetu wa Bomu FC nimecheza naye. Yeye anajua Simba. Eti leo mtu anakuja anajifanya anaijua Simba. Simba imeingiliwa bwana. Mijitu ya imetokea wapi? Anaifanya yaani Simba makao makuu Ilala. Simba inaletwa kwa Sharamudi. Simba inaenda kucheza na klabu Sports Villa, wanakuja kulala pale. Yeye anajua Simba. Mwenyekiti Bamchawi, tunatoka na Bamchawi tunachukua mkono tunapanda gari la Simba tunaenda kwenye mechi. Nusu finali na klabu Sports Villa anakufa tatu pale. Kipa Kankawemba anaijua yeye Simba. Eti anakuambia Simba yangu. Unakaa eti anaogopa kunitaja eti chips mayai, ataja chips mayai taja hiyo, mimi ndo kazi yangu, mimi siogopi. Mimi nauza chips na mpaka niliojiwa pale, mpaka kwenye mtandao watu wanajua kwamba Jibia anauza chips, anauza mishikaki.